Muhammad abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Darsa yetu ya Alhamisi huwa kueleza wanafiki katika Al-Qur'anul Karim. Na walillahi alhamdu tumetoka mbali. Leo tutaeleza wanafiki baada ya kugura Mtume Makka kwenda Madina. Tukifahamu kwanza chimbuko la wanafiki ulikuwa ni mji wa Madina. Tukaeleza kwamba Makka walikuwa ni makufar, na wao ule ukafiri waliudhihirisha kwa sababu walikuwa na nguvu, walikuwa hawajali chochote, wao ndio kila kitu. Ndio ukaona wakawa wanasimama kumnyanyasa Mtume katika marahil mutaaddida. Kabla ya kwenda Madina, Mtume aliwaambia masahaba waende Habasha kwa vitimbi tu, aona adhabu tu na yale machimbo ya makufari wa Quraysh ambao kwamba walikuwa nao ndani ya mji wa Maka. Alipofika Mtume Madina, sasa akawa na marhala mengine. Marhala ya Madina ni marhala ya unafiki, hasatan dauri ya Uyahudi katika harakatun nifaq, daurul yahud katika harakatun nifaq. Mtume alipofika Madina, na Madina kwamba Uislamu umeenea, kwa sababu kabla hajafika Mtume Madina kulikuwa na Aqabatul Ula na Aqabatu Thania. Kisha isitoshe akampeleka Mus'ab ibn Umair kwenda kuwafundisha watu wa Madina Qur'ani na Uislamu. Ni maana Mtume alipokuwa amefika Madina, ukawa mji wa Madina ni mji wa Kiislamu, Uislamu umejaa. Ila palikuwa baadhi yao mutahammisun lahu wa baina kafirin bihi manasibun lahu al-ida min al-yahudi wa abadat al-awthan. Kuna baadhi ya watu ndani ya Madina walikuwa pia wakiabudu masanamu, na kuna wengine ambao walikuwa ni Mayahudi, kisha Mtume alipokuja Madina wakawa ni wanafiki. Na mawqif ya al-Yahudi kwa Uislamu toka zamani tuyajua sisi. Mawqifu al-Yahud ni kuuchukia Uislamu. Mayahudi toka zamani, si wa kileo peke yake, ambao kwamba leo wameleta ufahamu mwingine katika vita vyao juu ya Uislamu. Kama leo tunavyoviona, huambiwa kwamba ni watu wajitetea au kujilinda, au ni watu tetea ardhi yao. Kwanza hawana ardhi, maisha yao yote katika katiba na maisha ya Wayahudi wenyewe wayajua kwamba wao hawastahiki kutawala, wao ni watawaliwa tu maisha yao yote. Lakini leo wamekuja na kauli ya kwamba wao hujihami na huwapiga wale ambao kwamba wasioweza kuwapiga wao. Mfano watoto, mtoto miaka 4, mtoto miaka 2, hujihami vipi kwa yule mtoto? Au mtoto ana nguvu za kupiga wewe?
Waenda kupigwa. Lakini hakikata al-amri, yale ambayo wanayoyatekeleza ni kwamba ni chuki za aqida. Chuki za aqida. Toka zamani wao na Uislamu ni haupendi Uislamu. Ndio hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia latajidanna ashadda an-nas adawatan lilladhina amanu al-yahud, mutawapata wale ambao kwamba ni maadui kwa wale walioamini ni Mayahudi, hakuna watu wengine. Na wale ambao kwamba ni akrabuhum mawadda ni Manaswara. Ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu iliyotuambia. Na hawa hawakuanza leo kama tunavyosema, toka zamani wao ni Mayahudi ambao wanaochukia Uislamu. Ndio utapata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina akawapata viumbe hawa na wakawa wanadhihirisha uadui wao kwa Uislamu. Ukisoma Saira Ibn Hisham kwa tarikh ya Ziyad al-Bukai aliyopokea kutoka Ibn Ishaq, kuonyesha vile ambavyo Mayahudi walivyokuwa wamchukia mtumi na dini ambayo kama anayoitangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hawa ni adawatan lilladhina amanu, ni maadui kwa wale ambao kwamba wamezoamini. Safia binti Huyay ibn Akhtab, Saira ibn Hisham yaeleza vile mtume alivyoingia Madina na wale Mayahudi walivyokuwa Madina walivyochukia ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuonyesha marhala ya unafiki wa Kiyahudi baada ya mtume kugura Maka kwenda Madina. Safia anasema katika riwaya yake ambayo kama anayosimulia, mimi nilikuwa nikimpenda sana baba yangu, nilikuwa kimpenda sana ammi yangu ambaye ni Abi Yasir. Hawa watu wawili kiwapenda sana sana. Nalikuwa nina kaida nikiwahudumia baba yangu na ammi yangu kwa mahitajio yao ambayo kwamba wanaoyataka. Asema siku hiyo nilikwenda kwa baba yangu na ammi yangu kutekeleza yale ambayo kwamba ninayoyafanya kila siku, sikuwapata. Na siku hiyo ambayo kwamba aliyokwenda kwa baba yake na ammi yake ni siku ambayo mtume ameingia Madina. Ni siku ambayo mtume ameingia Madina. Sasa Safia anaeleza uchukivu wa Mayahudi namna walivyokuwa wanamchukia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na isitoshe si mtume peke yake anayechukiwa, hata yule mfuasi wa Mtume Muhammad anavyochukiwa, hata yule Abdullah ibn Salam. Walikuwa Mayahudi wampenda, lakini walipojua kwamba Abdullah ibn Salam amemfuata Mtume Muhammad walimchukia. Hata yule mmoja akawa anamuuliza Myahudi, vipi mwamchukuliaje Abdullah ibn Salam kwenu? Asema ni mtu ambaye kwamba akiamrisha tutamsikiza lile ambalo analoamrisha. Ni mtu ambaye kwamba akisema tunatenda lile ambalo kwamba analolisema. Akituambia simameni tutasimama, kaeni tutakaa, kwa sababu ni mtu ana sharafu kwetu sisi. Na Abdullah ibn Salam wakati huo yuko kwa ndani ya nyumba, yuko ndani ya nyumba, yuwasikia ile hiwar ambayo kwamba inaendelea baina ya yule bwana na Myahudi. Na sababu kubwa Abdullah ibn Salam akamwambia hawa watu hawapendi Uislamu na hawampendi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa wataka kujua kweli hawapendi Uislamu na hawapendi wale Waislamu na Mtume Muhammad, hebu huyu Myahudi mpatie mtihani, muulize kunihusu mimi, kisha alafu mueleze lile jambo ambalo kwamba ninalo mimi. Lema akamuuliza, umzungumziaje Abdullah ibn Salam? Abdul Salam yuwasikia ndani, sema ni mtu dhata sharaf, ana heshima, ana cheo, ni mtu ambaye kwamba akisema kwetu sisi twasikiza, Akituamrisha tuyatekeleza. Kila analolisema sisi hatuko tayari kulibwaga. Baada ya kwamba amesema yote hayo, yule Abdullahi akatoka nje akamwambia, basi kama kweli nyinyi mwasikia mwanisema kwamba mimi ni mtukufu kwenu nyinyi, mwasema kwamba naloamrisha mwalisikia, basi mimi nimesilimu na nyinyi nifuateni mimi katika hii dini ya Kiislamu. Jamaa pale pale wakarudi, wakamrudi, akamwambia kwenda zako wewe, huna maana yoyote. Yani kule tu kuambiwa kwamba amesilimu, basi fuateni ile dini ambayo kwamba niliyoifuata. Jamaa pale pale wakamrudi, akamwambia wewe una lolote, utatuambia nini wewe? Hatukusikii chochote wala hatukuthamini kwetu sisi. Na ndivyo alivyo. Sasa Safia asema kuonyesha vile uchukivu wa Mayahudi waliokuwa nao kwa Mtumi, na ndiyo chanzo cha wao kuwa wanafiki kama tulivyoeleza sababu ya kuwa wanafiki kwao. Asema nilipokuja kwa baba yangu kumhudumia ile khidma yake sikumpata, na ami yangu sikumpata. Nikasema nikaongojea ili waje. Na Mtume alipokuwa amekuja, yuingia yuko Kuba hiyo siku, Mtume naye yuingia kutoka Maka, yuingia nini Kuba. Kuba iko nje kidogo, mahali ambapo kwamba kwa Bani Amr ibn Auf. Asema Ibn Uyayna ibn Akhtab wa ammi Abu Yasir ibn Akhtab, wakawa ni watu ambao kwamba mughallisina, wanakuja wakati wa jua, mughallisina, jua limekutwa. Sasa walipokuwa warudi, akiwaangalia ile haikali yao na shikli yao wanaokujia ni watu wavivu, watu wamechoka, wasiojiweza, hali ya kumba saqitaini yamshian, yani watu kama wamekuwa kama potelea pote, watembea pole pole. Ukiwaona utajua hawa watu wamefanya kazi ya ziada, au ni watu wamelemewa na mambo, au ni watu almuhimu zile sura zao zimechoka, utembea kana kwamba mtu alikuwa mbeba mzigo. Fahashashtu lahuma kama kuntu asna'u, nikawa ni mwenye kusimama kuwafanyia yale ambayo kwamba niliyokuwa nikiwafanyia. Asema wallahi hawakuniambia jambo lolote wala hawakuniuliza chochote, umekuja saa ngapi au umetuongojea kwa muda gani? Hawakusema lolote, kwa sababu walikuwa ni watu wana ghamu, watu wana dhiki, watu wamechoka sura zao. Safia asema nikamsikia ammi Aba Yasir akimwambia baba yangu, ahuwa huwa, ahuwa huwa. Ammi yake Abu Yasir amwambia baba yake Akhtab, Huyay bin Akhtab, huyu ndiye ama yule ni yeye, yule ni yeye. Baba akamwambia naam, ndiye, kwa sababu wao walikuwa wamjua Bwana Mtume Muhammad toka zamani kupitia Taurat na Injili. Hata Qur'ani imekuja kutueleza wamjua Mtume Muhammad kupitia Taurat na Injili. Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, tuliowapa kitabu bimaana Taurat na Injili, walikuwa wamjua Bwana Mtume Muhammad kama vile wanavyowajua watoto wao, bali wao walikuwa wamjua Mtume Muhammad. Ukisoma Suratul Baqara zaidi ya vile wanavyowajua watoto wao wenyewe, wakisema sisi twamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanu min qablu yastaftihuna alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu bihi kafaru bihi falanatullahi alal kafirin. Walikuwa ni watu wawajua Mtume Muhammad, wamjua sana Mtume Muhammad Kushinda hata watoto wao, wakisema henda mtoto wetu mama alikwenda njia nyingine akapata mimba akatuletea sisi, akasema huu mtoto ni wenu, kwa sababu hatuna uhakika ile mimba ya mama aliyoibeba ni yetu. Yaweza kuwa mama alituchezea mchezo paka na panya, lakini Muhammad twamjua kwa sababu tumesoma katika Taurat na Injili. Ndio Mwenyezi Mungu akasema alladhina yajidunahu maktuban indahum fi taurati wal Injil, rehma yangu itawashukia wale ambao wanaomfuata mtume, mtume ambaye wamempata katika Taurat na Injili, mtume ambaye yuwafundisha mema, yuwakataza na maovu, yuwaondoshea dhiki. Sura aya ambayo kwamba iko katika Suratul A'raf. Kwa hivyo ni watu ambao walikuwa wamfahamu Mtume Muhammad kupitia Taurati na Injili. Bali watu wa Maka wakitoka wakaenda Madina kwa Mayahudi wakimuulizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali yake na sifa yake, hali yake na sifa yake, wakimuelezea watu wa Maka hali ya mtume na sifa ya mtume iko kadhaa wa kadhaa. Lakini tu walimkanusha mtume kwa kuwa mtume ni yatima Abi Talib, kama vile Makureishi walivyomkanusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni yatima Abi Talib. Hawezi kuwa ni utume huyu hali ya kuwa yeye yatima, hawezi kuwa ni mtume huyu hali ya kuwa wewe kabila lake ni fukara, hawezi kuwa ni mtume huyu kwa kuwa yeye ni Mwarabu. Ndio Mayahudi walikuwa ila yao ya kumkatalia mtume kwamba ni mtume ni hiyo, tena hasatan ni Mwarabu. Wao wana itikadi ya kwamba mtume ni kijakazi chao. Kuna hii itikadi. Hata mmoja juzi katika hivi mgogoro unaoendelea, msemaji wa Kiarabu wa serikali ya Kiyahudi asema, nyinyi Waislamu mmemfuata mtume ambaye kwamba ni kijakazi wa Mama Sara, ametokamana na kizazi cha Mama Sara, kwa kuwa Mama Sara alipewa Mama Hajara nani? Kijakazi, alipokwenda Masar kwa aliyotokea yaliyotokea. Sasa wajifanya wao ndio asili. Sasa Mama Hajara ni kijakazi cha Sara. Sara alimzaa nani? Ishaq. Ishaq akamzaa nani? Yaqub. Yaqub ndio chanzo cha Banu Israila. Sasa wasema wao ndio asili, lakini huyu Muhammad alizaliwa na Ismail kizazi chake, na Ismail kimetokamana na Hajara. Hajara ni kijakazi cha nani? Cha Sara. Kwa hivyo Waislamu wote ni vijakazi wa wao, na si Waislamu peke yao. Waitakidi kwamba ulimwengu wote, watu waliomo ndani ya ulimwengu vijakazi wao, wao ndio wafalme wa nini, ndio wanaofanya wanalotaka, hata hawajali, hata hawajali. Wakiinuka leo tufanya hili haya, na hata yule ambaye kwamba anajidai yeye ni yeye super power, pia amekunja shingo yake kwa hawa, kwa sababu wao wajua kwamba wao nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, sisi watoto wa Mwenyezi Mungu na vipenzi, kama Qur'ani inavyoeleza. Hii ndio itikadi ambayo kwamba walionayo hawa Mayahudi. Sasa itakuwaje kijakazi, mtoto ambaye alizaliwa na mama ambaye ni kijakazi, awe mtumi kwa wao, na wao ndio mabosi na wao ndio mabwana? Haiwezekani. Na ndio lilopelekea wao waanze kumkataa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwamba wao wamjua mtume, wamjua toka zamani, wamemsoma katika Taurati, wamesoma katika Injili. Wa mubashiran birasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad. Mtume ameelezwa. Isipokuwa sasa hii kuna ile kuondoshwa, kuna baadhi ya mambo yameondoshwa katika Taurati na Injili, zile ambazo kwamba zilikuwako zamani hazipo tena. Ndio huoni sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hizi ambazo zipo leo Bible. Lakini hakika al-amri, Mayahudi walikuwa wamjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ami ya Safia na baba yake Safia walipotoka Kuba waja huku Madina, huku kwa Safia ambapo yupo yeye, akawaona Safia ni watu ambao kwamba baba yake amechoka, ami yake amechoka, huku ami yake akimwambia baba, huwa ni yeye huyo, yule tuliyomuona ni yeye.
Baba amwambia naam, naam, ndiye. Bimaana akimkusudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakiulizana, mbona sasa? Sofia uliza, sasa vipi, mbona nafsi yako imekunjaka? Mbona nafsi yako imekuwa kama korosho? Baada ya kuambia umemjua ni yeye, na nyinyi siku zote mkisema wakanu min qabli yastaftihuna alladhina kafaru, mlikuwa mkisema wale ambao kwamba wasiokuwa Wayahudi wakiwapiga vita mkishinda wakisema atakuja mtume atatusaidia. Sasa mtume amekuja, mbona sasa mwanza kuchukia chukia? Asema adawatuhu wallahi ma baqitu, namchukia, tunamchukia. Sasa utapata haya ni mashairi ya Wayahudi wote ambao waliomo ndani ya ulimwengu toka enzi mpaka leo kwa Bwana Mtume Muhammad, na hii ni dini wao hawaipendi kabisa. Lakini maalasaf Waislamu wajua kwamba hawa tabia zao ni hizi, kisha wao ndio wakaa eti kuna kitu inaitwa at-tatbi'. Tatbi', mkataba wa amani wa salama, mkataba ambao kwamba wa amani, mkataba wa amani. Hao wajua mkataba wa kullama ahadu ahadan nabadhahu fariqun minhu, walikuwa ni watu ambao kwamba hawajali chochote, wao ni watu wavunja mikataba. Hata wakati wa Mtume Muhammad walivunja mikataba mingapi? Hawakuweza kumheshimu Bwana Mtume Muhammad. Leo watakuheshimu wewe? Juzi tu pale mkataba, leo yaendelea nini tena? Wakfu nar, usipigwe wale watoto. Sasa zimeanza tena. Hawa ni watu ambao kwamba wao kutoka zamani Mungu amesema ni watu wavunja ahadi, watu wavunja nini? Mikataba. Sasa Muislamu utapata eti waweka mkataba baina ya hawa watu ili amani ipatikaniwe. Hawa hawana mkataba, Sheikh. Huu mkataba walioweka wachagua maslahi yao, siku maslahi yao yatanyoka, mkataba utavunjwa. Hawa kama wale nani, wale wenye kutafuna nini, wale mbao, wale mchwa. Kwa hivyo ni watu ambao kwamba toka zamani wao na mtumi na wao na dini ya Kiislamu hawaipendi, maashara sada. Na twalizungumza hili kwa sababu ndio hali ambayo kwamba iliyopo iliyompata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni zuama wao walivyo, hawampendi mtumi, hawapendi Uislamu, na ada ya wafuasi hufuata viongozi wao. Wenyewe Arabu sema wal'ammatun adatun yattabi'una zuama, na ada wale ambao kwamba wadogo wadogo hufuata wale wakubwa zao wanaposema he wallah twende. Lakini mtume alipokuja Madina kuonyesha ule nifaki baada ya kugora mtume kwenda Madina, alikuwa kazi ya kwanza kuifanya ni mkataba ambao waandikwe baina muhajirina na ansar. Kwanza mkataba wengine ni waandikwe baina Waislamu na Mayahudi, na mkataba ambao kwamba ulioandikwa baina ya Waislamu na Mayahudi ni kwamba Mayahudi wana dini yao, wafanye vile wanavyotaka, na Waislamu wabaki na dini yao, hakuna kuingiliana. Ila mkataba unasema ya kwamba atakayetoka nje ya Madina kuja kupiga mmoja wao, ima Muislamu ama Myahudi, wote waungane waweze kujihami na yule ambaye aliyekuja kutoka nje. Ndio mkataba ulivyokuwa unasema, kwa sababu mtumi alikubaliana na dini yao na akakubaliana mali yao yasiguswe, wakakubaliana kila kitu chao, tahammulu diya wa fakul asra, zote akazikubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wawe ni watu wamoja wakati wanapokuja maadui kuwapiga watu ambao waliomo ndani ya Madina, na wakakubaliana. Lakini mwisho wa siku, kama tunavyoelewa, kama tulivyoeleza, ni watu ambao kwamba kwao ahadi ni kitu ambacho kwamba hamna, la uhda lahum. Maadamu ni watu wamchukia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawana ahadi.
Wakawa ni wenye kuvunja mkataba ule na kushirikiana watu wengine ili waweze kumnyongesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakawa ni watu ambao kwamba wengine wao wajifanya wao ni wako na Uislamu karibu, lakini kumbe shetani baina farghan wa ghan na Uislamu, hawako karibu na Uislamu, hawataki kutambua Uislamu, ila wameingia katika Uislamu waweze kujua ndani ya Uislamu na ule moyo wa Uislamu kwa vipi wapate kuutumia kuangamiza Uislamu. Ndio tukasema unafiki kama yule ndege nyama ambaye kwamba aitwa yarbu, kama panya mwenye mkia mrefu, hufukua shimo huku kisha uliziba, alafu hufukua shimo lile akaja na shimo lile mlango mwingine huku, ukija kwa huku yatoka kwa huku, akija kwa huku yatoka kwa huku. Ndiyo ambavyo alivyokuwa Mayahudi wa Madina, wamuingia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wajifanya wao ni Waislamu. Ndio utasema Qur'an inasema idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khala ba'dhum ala ila ba'd qalu atuhaddithuna bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi inda rabbikum afala taqilun. Wakikutana na Waislamu, sisi tuko na nyinyi bwana, wale wakija tutawamaliza bwana. Kumbe watoto wa chambo Sheikh. Uzuri ni kwamba Uislamu unahamiwa na Allah jalla jalaluhu. Uislamu ni ya Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Wa man yabtaghi inna dina inda Allahi alislam wa man yabtaghi alislam ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu. Mwenyezi Mungu amechukua ahadi, yule ambaye atakayesimama kuangamiza Uislamu, Uislamu hautaangamia, utaangamia yeye, ataangamia yeye. Mwenyewe asema walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun. Dini atainyosha Allah. Ndio utapata hata wale waliosimama kutaka kuangamiza Uislamu waliangamia wao mwisho, walikhasirika wao mwisho. Kina Firauni wote walileta wachawi kutaka kuangamiza Uislamu, wachawi wakasilimu, yeye akabaki peke yake. Wengi sana. Wengine ni wale wamchukua yule mtoto ambaye alikuwa kwenda kufundishwa uchawi na kufundishwa dini, alipozoea akasema dini, alipofundishwa kwa wingi na yule rahib, baada ya kuamini kwamba rahib ni bora kuliko ule mchawi, kwamba rahib dini yake ni bora kuliko ule mchawi, akawa yule mfalme kupa, nendeni mkamtupeni kwenye jabali. Akienda watu, Allahumma kfinihim bima shit, Mwenyezi Mungu ni hifadhi na wanaotaka kunifanyia. Wakianguka wao wale maaskari waliompeleka kwenye jabali kutaka kuangushwa, wakaenda kwenye bahari, waanguka wao kwenye bahari, yeye yarudi mpaka mwisho amwambia jamaa mfalme, usisumbuke bwana, wewe nisimamishe kwenye uwanja, useme bismillah rabbil ghulam, unimalize na ukusanye watu, lakini wakati huo utanipiga. Mfalme akakosa akili, akakusanya watu, na watu wana habari ya kwamba huyu mtoto ameshinda, ametongoa, kila analofanyiwa yeye hushinda. Sasa wataka kujua atakufa vipi mtoto kama huyu. Wakatoka wote. Mfalme aliposema bismillah rabbil ghulam, kurusha chembe, chembe kikamwingia katika kinana chake. Watu pale pale, amanna bi rabbil ghulam, amanna bi rabbil ghulam. Ndele wasamai dhati alburuj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud qutila ashabul ukhdud an-nari dhati alwaqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz hamid. Sasa hapa ni dalili ya kwamba walitaka kuangamiza Uislamu, watu wote wakaingia kwenye nini? Islam. Na leo tu twaliona lile la kupigwa Gaza, wangapi ambao wasiokuwa Waislamu wamejua Uislamu kwamba ni dini ya haki, na ni wangapi ambao kwamba wamesilimu? Kwa sababu liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha alkafirun, ndio hali ilivyo. Sasa hawa walikuwa wamwingia Mtume Muhammad kutafuta illa ambayo ama njia ya kuangamiza Uislamu ndani kwa ndani, lakini Allah jalla jalalu yuko bwana. Allah jalla jalalu yuko na Uislamu. Kila wanaolifanya, japokuwa Waislamu ni wachache, lakini Waislamu hushinda. Waislamu hushinda. Washusha malaika, nani mkafanya kazi yenu. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira. Hawa ndio Mayahudi wakaanza kuwa wanafiki sasa, kumuonyesha mtumi kwamba wako na mtumi, lakini kumbe wana malengo ya kule kuwa karibu na mtumi.
Marhala ya Uyahudi ya unafiki kwa Mayahudi ukaanza hivyo. Wacha wale ubadatul awthan katika Aus na Khazraj waliokuwa kwa Maka, wako hawa ambao kwamba ni wabovu tena wanafiki ni watu wabaya. Ndio Mwenyezi Mungu akasema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Kafiri akwambia fi darkil asfali minan nar, kwa sababu yule amejitia amejidhirisha wazi wazi liwe liwalo, lakini huyu ni yule chini kwa chini, yule mchwa yule ana malengo yake chini kwa chini, machukivu, huku adhirisha nini? Kama kina Abdullah ibn Ubay bin Salul. Wakati mmoja mawqif ya Abdullah ibn Ubay bin Salul kwa uadui wa Bwana Mtume Muhammad, kuonyesha hawa watu, subhanallah subhanallah, mpaka leo waritha kabiran ana kabirihim, wamerithi wote kina nyeta, kina hawa ambao kwamba tulionao hapa. Abdullah ibn Ubay bin Salul siku moja kuonyesha ule uadui wake na karaha yake kwa Uislamu na bughdha ya kumchukia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisa kinachosimuliwa na Urwa ibn Zubair, alikuwa na Usama bin Zaid hibbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam katika msafara waenda kwa Saad bin Ubada, kwa Saad ibn Ubada. Usama akawa mtume kwa juu ya punda, Usama yuamchunga yule, yuko nyuma ya punda, anampeleka yule punda wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema ardafani Rasulullah khalfa. Wakapita kwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ule uchukivu aliokuwa nao hawa watu Mayahudi hao, Mayahudi wakubwa hao. Abdullah ibn Ubay ibn Salul katika kivulivuli cha shamba la Muzahim, hali ya kuwa alikuwa ameringizwa na baadhi ya mabwana katika kabila lake la Kiyahudi. Mtume alipoona akaendea, Mtume akawa yuwazungumza nao. Alipokuwa yuwazungumza, Abdullah ibn Ubay ibn Salul akawa anafanya kichwa hivi, tadhamdham tadhammam, wa huwa zamun, yuatingisha kichwa. Mtume akashindwa kuwapita, akawaendea mpaka pale ambapo walipokuwa wakawa wanasomea Qur'ani. Abdullah ibn Ubay bin Salul wa huwa zamun, bi maana tingisha kichwa, la yatakallam, hasiki, hazungumzi, atingishwa kichwa tu. Mtume alipomaliza kusoma ile Qur'ani, huyu bwana uadui ambao kwamba aliokuwa na kwa Mtume Muhammad akamwambia Mtume, ya hadha, kumuita hata kwa jina lake, wewe, bwana, kama vile tunavyoitana, wewe bwana. Hakumuita Mtume jina lake. Mtume azungumza wa huwa zamun, yatingisha kichwa. Alipomaliza Mtume kusoma Qur'ani, jamaa akamwambia, ya hadha innahu la ahsanu hadithaka hadha in kana haqqan fajlis fi baitika faman jaaka lahu fahadithu iya. Ikiwa haya maneno yako ni mazuri, haya uliyotuzungumzia, na ikiwa ni ya kweli, basi nenda ukakae nyumbani mwako, yule atakayekuja umweleze, usije kutufuata vibarazani mwetu bwana. Amwambia nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nenda ukae nyumbani, usije kwetu bwana. Kama vile sisi wengine wetu tukifuata na matablighi bwana, ni msikitini bwana. Mtu akufuata kueleza bwana vipi mtume ni hivi, mawaidha bwana ni msikitini bwana, sio hapa bwana. Ni makala ya kina Abdullah ibn Ubay bin Salul haya. Nenda msikitini bwana, hayo sio mahali pa mawaidha hapa bwana. Tumeambiwa mawaidha hapo mahali pako ni nani alikwambia kuna maneno mengine? Nani alikwambia hapo panahusishwa maneno kadhaa? Kila mahali bwana uliopo wewe Mungu yupo, na Mungu ujumbe wake ufike kila mahali. Kila mahali. Kila mahali ambapo kwamba wajua nipo mimi, basi ujue hapo pia yafaa kufikishwa ujumbe. Sasa jamaa akamwambia, wewe kaa kwako bwana, kama maneno yako waona mazuri na watu watayapenda, kaa kwako, watakaokuja wapatie. Abdullah ibn Rawaha alikuwa katika watu ambao kwamba waliokuwa pale pamoja na Waislamu.
Akasema, akamwambia, sikiza bwana, sisi twafurahi mtume anapotujilia kuliko sisi kumwendea. Ni fakhri kubwa wakati mtume anapokuja kwetu, ambapo kwamba zamani yahitajika sisi tumwende Mtume Muhammad kwa sababu yeye ndiye muallim, tumtukuze bwana Mtume Muhammad. Lakini inapotokea mtume amekuja kwako, fakhri kubwa Sheikh. Wewe unaje rais akija kwako nyumbani utakuwa hali gani? Leo Ruto ameingia hapa tu kwako nyumbani, ni furaha gani utakayokuwa nayo? Nimejiliwa na rais tena kila siku utaipiga nyumba yako picha wote, lazima picha pia utayatoa frame kila nini. Nimejiliwa na rais mimi. Ni kiumbe wa dunia tu, wa nchi tu peke yake, ambaye kwamba tumemchagua sisi raia. Je, yule aliyechaguliwa na Muumba aliyetuumba ana daraja gani? Daraja yake tofauti. Sasa ndio kina Abdullah ibn Rawaha akimwambia Abdullah ibn Ubay, sisi huwa ni heshima kwetu tumwende Mtume Muhammad, lakini anapokuja kwetu mtume ni mapenzi yazidi kwamba mtume amekuja kutembea kwetu na ardhi zetu zimepata baraka kukanyagwa na nani? Na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia kuwa na adabu kwa maneno ambayo kwamba wanamwambia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mata ma yakun maulaka khasmaka la tazal tadhul wa yasirra'ak alladhina tusari' wa hal yanhadhu albazi bighairi janahihi wa in judha yawman rishaw fa huwa waqi'. Akawa ni mwenye kumtolea haya mashairi kwa kule Abdullah ibn Ubay bin Saluli kuanza kukhalifu, mata ma yakun maulaka khasmaka la tazal tadhulla wa yasra'aka alladhina tusari'u wal yanhadhu albazi bighairi janahihi wa in juzza yawman rishaw fa huwa waqi'. Mtume akasimama akaingia kwa Saad, na mtume akawa amekunja uso kwa maneno ambayo kwamba aliyoambiwa Ibn Ubay. Saad kwa wale aliambiwa na Ibn Ubay, Saad alimwambia, ya Rasulullah, inni la ara fi wajhika shay'an lakaannaka sami'ta shay'an takrahu, hali ulionayo kana kwamba umeambiwa kitu ambacho hakikupendeza. Akamwambia ndiyo. Akaeleza yale ambayo kwamba aliyoambiwa na Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Kisa kirefu, lakini mahalu shahid ni kwamba yule Abdullah ibn Ubay bin Salul alimdharau mtume kwa maneno ambayo kwamba aliyokuwa mwambia. Atingisha kitu amwambia, bwana nenda kakae kwako bwana, usituambie hapa, kuonyesha ule uadui ambao alionao. Sasa ule uadui walionao bwana Mtume Muhammad, huku wadhihirisha Uislamu, huku wana na uadui kwa juu juu, na wameficha uadui wao, ni kwamba Uislamu kama tulivyoeleza wiki iliyopita ulikuwa na nguvu, sasa hawawezi kujichomoza, na Mwenyezi Mungu ashawaambia mkijichomoza mkadhihirisha uadui wenu wazi wazi, muna chocheni, muna chenu mtakipata, muna chenu mtakipata, ima mutolewe au mupigwe vita, ndio utapata. Baadaye walikuja wengine wakadhihirisha waliodhihirisha, wakatolewa ndani ya mji wa Madina, wakapokonywa mpaka mitende yao na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa amri kutoka kwa Allah jalla jalal. Kwa hivyo hawa ni watu ambao kwamba Mtume alipoingia Madina na kule Mtume kutukuzwa ndani ya mji wa Madina, wao kuangushwa vyeo vyao kina Abdullah ibn Ubay bin Salul, ndio chanzo kikaanza cha wao kudhihirisha unafiki. Ni mengi, lakini wakati ni mfupi. Ila Mtume alipata mitihani kupitia hawa Mayahudi ambao waliokuwa ni wanafiki ndani ya mji wa nini? Wa Madina. Na inshallah tutaendelea darasa letu, naona saa 8 imefika. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu ambao kwamba hatuna tembe tembe za unafiki kama hawa waliokuwa nao. Ni watu tumpenda Mtume Muhammad, ukweli wa kumpenda kama vile zaidi ya vile tunavyopenda maji baridi wakati tulikuwa na kiu, vile unavyopenda maji ya baridi wakati unapofungua saumu, ndio tumpende Mtume zaidi ya hapo. Tumpende Mtume zaidi ya kupenda wazazi wetu na watoto wetu na nafsi yetu, kwa sababu mwenyewe asema la yu'minu ahadukum hatta akuna ana ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.